Moja ya mkuu wa majeshi aliyewahi kuwa maarufu zaidi nchini Tanzania na karibia kila mtu alikuwa anamfahamu ni General Venance Salvatore Mabeyo, lakini kwa sasa amestaafu, hivyo nafasi yake imechukuliwa na Komando Jacob John Mkunda. Na leo Bongo Super Media tunakwenda kuangaza historia ya mkuu huyu wa majeshi. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda sasa tuanze. General Jacob John Mkunda amezaliwa katika kijiji cha Kwale, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, kwa maana amezaliwa katika jiji kasoro bahari. General alisomea shule ya msingi pale pale Morogoro na akapata ufaulu mzuri kweli kweli ambao ulimwezesha kujiunga na shule ya sekondari Ruvu. Ripoti mbalimbali zinaelezea kwamba akiwa shule, General Mkunda alipenda sana mpira wa miguu na alikuwa ni mchezaji mzuri wa mpira wa miguu kiasi kwamba akaingia mpaka katika kikosi cha shule, kwa maana alikuwa anacheza timu ya shule. Hivyo ambavyo namtazama hapo, jenerali huyu mkuu wa majeshi wa Tanzania analijua vizuri soka. Taarifa mbalimbali zinaeleza kuwa Jacob Mkunda alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mnamo mwaka wa 1992 na kufikia mnamo mwaka wa 1993 akajiunga na Jeshi la Kulinda Wananchi. Ilipofika mnamo mwaka wa 1994, Jenerali Mkunda alipata cheo cha luteni, kwa maana alikuwa luteni. Pia Jenerali Mkunda alijifunza kozi ya ukamanda nchini Uganda mwaka wa 2008. Kama ambavyo unafahamu kuwa ni ngumu mtu kupata cheo cha mkuu wa majeshi kama hujapata mafunzo ya kutosha katika nchi mbalimbali za nje, lakini pia na nchi jirani. Hivyo basi, ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Jeneral Mkunda, mkuu huyu wa majeshi kutoka hapa nchini Tanzania, alipata kozi mbalimbali. Alikwenda kujifunza katika nchi kama Bangladesh, lakini pia alikwenda kujifunza kozi ya ukomando nchini India. Hivyo ni moja ya mtu ambaye amejifunza vilivyo katika masuala ya jeshi na ni komando haswa. Na katika safari yake ya jeshi mpaka kuwa mkuu wa majeshi alipitia vyeo mbalimbali, navyo ni mnamo tarehe 5 Oktoba mwaka wa 1994 Mkunda alitunukiwa cheo cha uluteni mwaka 94 hiyo, na mnamo tarehe 23 Januari mwaka wa 2001 Mkunda alipandishwa cheo na kuwa captain. Kufikia Novemba 3 mwaka wa 2006 Mkunda alipandishwa cheo na kuwa meja, na tarehe 12 Machi mwaka wa 2010 Mkunda alipata cheo cha luteni kanal, na ilipofika mnamo mwaka wa 2015 rasmi kabisa Mkunda akawa kanal. Vyeo vyake vilizidi kupanda siku hadi siku, na mnamo mwaka wa 2019 Mkunda alipandishwa cheo na kuwa Brigadier General. Kufikia mnamo mwaka wa 2020 Juni akapandishwa cheo na kuwa Meja General, na kufikia tarehe 30 Juni mwaka wa 2022 ndiyo akapewa rasmi cheo cha mkuu wa majeshi, kwa maana Tanzania People Defense Force, yani General, mkuu wa majeshi yote ya ardhini, angani, lakini pia majini. Yeye ndiyo mkuu wa majeshi yote yaliyopo nchini Tanzania. Hivyo hiki ni moja ya cheo kikubwa kweli kweli, na ni cheo ambacho hupati hivi hivi kama CV yako ni ndogo ama CV yako haijashiba. Sasa basi, cheo hiki ambacho amekipata ni cheo kikubwa, lakini pia CV yake imeshiba kweli kweli, kwa sababu ripoti mbalimbali zinaelezea kwamba ameshawahi kuwa Platoon Commander, kwa maana kuwa kamanda wa kikosi na kuaminiwa kuwa kamanda wa kikosi, maana yake uwezo nao katika majeshi mbalimbali makubwa lazima awepo Platoon Commander, kamanda ambaye anaweza kuongoza kundi la watu wakafanya kitu na kitu hiko kikaenda vizuri kweli kweli. Hivyo Jenerali Mkunda aliwahi kuwa Platoon Commander, lakini pia haikuishia hapo. Kutokana na ubora ambao yuko nao akapata cheo cha Battle Commander. Hiki ni moja ya cheo hatari kweli kweli, ukikipata tambua ya kwamba the future is bright, kwa maana huko na kuelekea mambo yako yatakuja kuwa mazuri zaidi. Battle Commander ni kamanda wa vita, kwa maana anapewa tupsi ama anapewa kikosi cha kuelekea vitani, na mwisho wa siku akienda vitani kule anashinda vita na kurejea na vijana wake wakiwa salama, na yeye akiwa kama kamanda ambaye ameongoza vita hiyo. Hivyo basi General Jacob John Mkunda alipata cheo hiko cha Battle Commander. Hicho ni cheo cha kamanda wa vita, na amefanya hivyo.
Alikuwa ni kamanda ambaye anaongoza kikosi chake vyema kweli kweli na kujipatia umaarufu zaidi pale jeshini. Na baada ya cheo cha Beto Kamanda, Mkunda alipata cheo cha kaimu kamanda wa kikosi kikubwa, na baada hapo akapata cheo cha kamanda wa kikosi cha jeshi la nchi kavu mwaka wa 2020. Kwa maana mara baada ya kupita katika vikosi mbalimbali akaviongoza vyema, akapata cheo cha kuwa kamanda wa kikosi cha nchi kavu. Kama ambavyo nafahamu ya kwamba kila nchi duniani kuna majeshi ya aina mbalimbali. Wapo wanajeshi wa upande wa anga, wako wanajeshi wa upande wa maji, lakini pia wapo wanajeshi wa upande wa nchi kavu. Sasa basi, katika upande wa anga kuna kuwa na wanajeshi wao na kamanda wao, na katika upande wa jeshi la majini kuna kuwa na wanajeshi wao na makamanda wao na kamanda wao mkuu. Hivyo hivyo katika upande wa jeshi la ardhini ama jeshi la nchi kavu, kamanda alikuwa ni Jacob John Mkunda. Yeye ndio alikuwa kamanda katika upande wa nchi kavu. Aliongoza chuo hiko tangu mwaka wa 2020 mpaka mwaka wa 2021. Na ripoti mbalimbali zinaendelea kusema kwamba Jacob John Mkunda alikuwa pia ni mkuu wa mafunzo ya jeshi la wananchi Tanzania, kwa maana alikuwa akitoa darasa ama alikuwa akitoa mafunzo kwa wanajeshi mbalimbali nchini Tanzania. Hivyo ni mtu ambaye yuko vizuri kweli kweli, ni komando aliyoshiba, ni komando ambaye amefanya mengi makubwa mpaka akaaminika kuanza kuwa train ama kuwafundisha wanajeshi wa jeshi la Tanzania. Hakika alipaswa kabisa kuwa mkuu wa majeshi ya Tanzania. Kufikia mnamo tarehe 30 Juni mwaka wa 2022 ndipo ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaamua kumteua kuwa mkuu wa majeshi ya Tanzania. Hivyo tu ikumbuke kwamba wakati anateuliwa hapo alikuwa tayari ameiva hasa, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kuipitia CV yake yote hiyo ambayo nimekutajia hapo, akaona kabisa komando ama kamanda anayefahamika kwa jina la Jacob John Mkunda anapaswa ama inapaswa awe mkuu wa majeshi ya Tanzania kutokana na CV yake iliyoshiba vilivyo. Ndipo ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 30 Juni mwaka wa 2022 akamtunuku cheo hiko cha Tanzania People Defense Force ambacho yuko nacho mpaka hivi sasa. Yeye ndiyo mkuu wa majeshi ya Tanzania, nacho hiko alikipata mara baada tu ya General Venance Salvatore Mabeyo kustaafu, na yeye ndiyo amepata cheo hiko. Hakika mtazamaji wa Bongo Super Media, kila rais huwa anamwamini sana mkuu wa majeshi, na huyu ndiyo mtu ambaye anamuheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa ndipo mama anatamba kweli kweli na anapata kiburi kuwa jeshi lake liko ngangali, hawezi kusumbuliwa na mataifa mengine wala mambo yoyote ya ajabu kutokana na kumwamini sana huyu mwamba General Jacob John Mkunda. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, lakini pia tukutane tena katika video nyingine. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Bye bye, mpaka wakati mwingine.